Kwa hiyo tunapoandika habari hizi lazima tuwe macho sana kuangalia kwamba vipengele vile, hasa kwenye vile vipengele vya uchochezi, hatuingii katika mgogoro huo na sheria. Kuna vipengele ambavyo lazima kuvisoma kimoja baada ya kingine. Habari yako unayoiandika, je, haiendi kagusa vile vipengele? Kwa sababu ukisoma baadhi ya vipengele hivi vya sheria vinazungumzia, kwa mfano, habari utakayoandika isiwachochee wananchi wakaichukia serikali iliyochaguliwa kihalali.
Inatoa wajibu kwa waandishi wa habari, wajibu kwa vyombo vya habari, wajibu kwa watu wa habari kwingine. Na inasema vile vile kuna mambo ambayo unaweza ukaandika na usishtakiwe kwa sababu ni haki yako kwenye sheria hiyo. Kwa mfano kama ile kifungu cha 38 na 37 vimeandika ambayo inasema ni absolute privilege na nyingine ambayo ni qualified privilege. Zote hizi unaweza ukaziandikia bila matatizo yote. Lakini kuna maeneo mengine kama vile habari ambazo zinahusu usalama wa taifa, habari zinazohusu labda mwenendo wa majadiliano ndani ya baraza la mawaziri, huwezi kuziandika. Kwa hiyo lazima tuzijue. Ukisema kwamba huipendi kwa sababu imezuia na uandike, utapata matatizo.
Kuwajengea waandishi wa habari uwezo wa kufahamu sheria mpya. Kuna sheria ya huduma ya habari, lakini pia kuna sheria ya upatikanaji wa taarifa. Wengi wamekuwa hawayafahamu haya na wakukumbana na changamoto kwa sababu tu hawayafahamu haya, lakini baada ya mafunzo haya tunaamini kwamba watakuwa wamejifunza na wataendelea kupata uelewa huu, na hata watakapokuwa katika maeneo ya kazi huko kwenye mambo yao ya habari watakuwa wanajua mipaka yao, wafanye nini na hiki wafanye au hiki wasifanye.
Kusoma kuna wengine wako vyuoni, kuna wengine tayari wana hizo diploma wanaendelea kutafuta degree, na kuna wengine wako kwenye maandalizi, kwa sababu unajua hiki kipindi cha miaka 5 ambacho kimetolewa kwa ajili ya waandishi kujiandaa kuwa na hiyo elimu. Watu wameendelea kufanya hivyo, lakini changamoto nayoiona kubwa ni kwamba ada. Wengi wamekuwa wakilia wanatamani kwenda shule, lakini imekuwa tatizo ni ada. Kwa hiyo labda wakati serikali ilikuwa inatunga hii sheria, basi ingeangalia ni jinsi gani inaweza ikawezesha wale waandishi ambao tayari wako makazini, wanawasaidieje ili kuweza kupata hiyo elimu.